E bwana, mitandaoni sasa hivi kumechachamaa na mtu ambaye amefanya kuchachamaa huko si mwingine bali ni Diamond. Unajua Diamond bwana akatupa dongo eh?
Sana, katupa jegi.
Ili tunaita ni jiwe mwangani ili, au sio?
Gizani.
Ili sio jiwe gizani, ili inaonekana kabisa ili linaenda kwa nani bwana, unajua?
Kwa mhusika, yani
Kwa muhusika unajua ameshaonekana kabisa yani, eh?
ameshajulikana ni nani ya, of course na mashabiki wamekuja juu zaidi sana, ni wanalalamika sema kumbe imekuwa hivi bana, kumbe huyu yupo hivi na hivi, wanalalamika sana, kumbe jamaa anapewa pressure sana eh.
Yeah. Sana sana inavyoonekana ni kwamba Diamond bwana, kumbe bwana waga anasumbuka sana kwa Harmonize.
Yeah.
Si kwamba labda tunampondea Diamond, no, lakini kwa huu ujumbe ambao leo kaweza kuandika ni kwamba waga anahangaika sana kwa Harmonize. E bwana, zilikuwa ni story story tu ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana, unajua Diamond anateseka sana kwa Harmonize.
Yeah.
Yani Harmonize bwana akifanya kitu unakuta Diamond anateseka, Diamond akifanya kitu Harmonize anateseka. Design kama wote wawili hawa wanakuwa wanatupiana madongo hivi, au sio?
Yeah, chini chini.
Tunakumbuka kipindi kile ambapo Harmonize ameenda kufanya interview na kusema kwamba bwana, mimi ni maskini, msanii wangu wa kimaskini pia tumetambulishana kimaskini skini tu hivyo hivyo, lakini ni tofauti kabisa na wengine.
Yeah.
Watu wakasema kwamba da, jamaa ametupa dongo kwa Diamond bwana, unajua zile.
Yeah,
Sasa leo Diamond kitu ambacho kakifanya na kimezua gumzo, comment za watu zimekuwa ni nyingi kwa kweli. Naona hapa Sallam SK ndo mtu wa kwanza kabisa kucomment na wengine wengi kadha wa kadha. Sasa tunafahamu kwamba ile ngoma ya Zuchu, ngoma ya Zuchu ile pale awali kipindi natoka ilikuwa slow, au sio?
sana sana wenyewe tuliongea
Ya, ilikuwa slow na tuliweza kuongea kwamba bwana, ngoma inaonekana iko slow, inapewa promotion lakini ngoma haiendi.
ilikuwa natembea
Watu wakasema bwana, tumechoka tarabu, sijui ni nini, tumeshamzoea uimbaji wake na nini, si unajua zile.
ya vitu kama hivyo
Ya, kwa hiyo ilikuwa ni ngoma fulani hivi ambayo wewe ulisema kwamba imetoka Jumapili ndio maana haijaenda eh?
kabisa. Nilisema kwa sababu WCB wametoa sababu weekend watu watoka makanisani ya, lakini
Ndio maana haikuenda, lakini kwa baadaye ile ngoma ilikuja kuchange speed, speed yake ikawa ni kubwa. Watu wengi wakasema kwamba ni sababu imesapotiwa na timu yote ya WCB, Mama Dangote, Esma, Quindarini, sijui Lavalava, Rayvanny tukamwona, no, Rayvanny hakuiposti, Kasoro tu Rayvanny, au sio?
wasanii wote crew nzima yani Mbosso, Sallam SK ya Rayvanny ndo akuposti Sallam SK, Babu Tale
Ya, lakini Mbosso, Sallam SK, wakina Babu Tale wote hao waliposti. Unaona eh? Sasa leo hii bwana, ile ngoma imeendelea kufanya vizuri ikaingia namba 3 on trending eh?
juzi
Juzi iliingia namba 3 on trending, ikaingia namba 2, ikamshusha Rostam, au sio?
ikaingia namba 2 ikamshusha Rostam ya
Ya design kama mpambano ulikuwa ni mkali sana kule.
sana sana sana,
Harmonize akapanda juu, Rostam akashuka chini, akashushwa tena na Zuchu, au sio?
akashuka Rostam akashusha na Zuchu ya
Kwa hiyo Rostam alikuwa namba 3, Zuchu namba 2 na Harmonize namba 1, au sio? Design kama Harmonize alikuwa anatamba sana mitandaoni kwamba bwana nini, sio jua zile.
alikuwa ya posti zilikuwa ni nyingi sana, maana mpaka posti yake ya jana anapost kwamba we are on trending number 1 Kenya Tanzania, afu yani kwamba wako namba 1 Kenya Tanzania jana mpaka asubuhi hivi kaposti ya, na leo ameposti asubuhi muda kama saa 6 hivi.
Ya, kwa hiyo
Harmonize anasema kwamba hivi tupo on trending number 1 na yani anaendelea kumshukuru kumuhimiza mdogo wake, sasa tunapiga kazi, tumefanya kazi ya maana, kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kutoa kitu kipya. Akasema ngoja niongee na Jose Mitambo meneja wake. Kwa ndio hicho alichokuwa ndio posti ya mwisho ya Harmonize kabla ya ngoma kushusha na kuingia namba 2.
Ya, sasa hivi ukipita kule kwenye ukurasa wa Instagram mambo yamebadilika bwana. Zuchu amekamata namba 1 na baada ya kukamata tu papu, Diamond Platnumz hakuona kuchelewa, hakusubiri tena kuchelewa, bali akaingia kwenye akaunti yake ya Instagram na kuscreenshot video yake hiyo ambayo kwa sasa hivi ina takriban views 731,000 ndani ya siku 5 tu eh.
Yes, tano.
Likes hapa naona 24,000 na yeye mwenyewe akiwa amelike, Diamond mwenyewe akiwa amelike kwamba ngoma ni moto.
Yeah, kabisa. Yeah, Zuchu ni Zuchu.
Hiyo ni Diamond mwenyewe, maanake Diamond mwenyewe, au sio?
Ya Diamond, yeah. Yeah.
Na vile vile tukaja tukaona pia hapa ina dislike 800, washakunaku lazima wawepo.
800. Hawakosekanaji.
Diamond akaandika kwamba akaunti yako mwenyewe, akaunti yako jungu hilo kwanza, akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe.
Jungu la kwanza hilo. Kwa manake
Akaunti yake kwanza ni akaunti ya Zuchu mwenyewe.
Zuchu mwenyewe. Alafu wimbo kaimba yeye mwenyewe.
Zuchu mwenyewe, wimbo ni yeye mwenyewe. Hajaimba na Diamond, hakuimba na Mbosso, hakuimba na Rayvanny, hakuimba na, anasema wimbo ni wako mwenyewe, na anasema namba 1 ni yako mwenyewe.
Wala nani msanii wa TikTok ya wala mwenyewe. Mwenyewe. Sasa hii hapo ni jungu moja kwa moja linaenda. Unajua bana alikuwa anashinda linaenda kwa Konde Gang ni kwa sababu walikuwa wanashindanishwa kati ya Ibra na Zuchu.
Jungu moja kubwa hatari.
Sasa wimbo wa Zuchu ulitoka na wa Ibra ulitoka akiwa amemshirikisha Harmonize.
Harmonize.
Na ule wimbo ulipanda na watu ulipanda ukaenda mpaka na moja on trending Kenya na Tanzania.
Kweli.
Na Harmonize alikuwa akiposti mara kwa mara sana kwamba wanaongoza.
Na ule wimbo pia kumbuka uko kwenye account ya Harmonize.
Sasa jungu linakuja kwamba Diamond kuongea maneno haya kwa sababu ule wimbo ulipostiwa kwenye account ya Harmonize na watu wakaanza kuongea. Wimbo umeenda sana kwa sababu umeenda viral kwa sababu ya upo kwenye account ya Harmonize.
Kwenye account ya Harmonize.
Like kama angekuwa upo kwenye account ya Ibra peke yake, usingefanyeje? Usingefika mbali.
Kweli.
Jungu la pili nasema wimbo wako mwenyewe. Manake ni wimbo huu ambao umeingia na on trending, ameimba Zuchu kama Zuchu. Alafu ule aliimba Harmonize Na Ibra.
Peke yake. Na Ibra.
Kwa maana yake aliboostiwa somewhere, si ndio hivyo? Sasa hapo ndo Diamond anatupa jiwe mwangani, sio gizani tena.
Hii ni mwangani kabisa hii.
Kwamba linoenda linalenga kina nani sasa, umeona? Kwa hiyo maana hapa watu wamekuja na comment za kuzidi yani.
Anasema kwamba bila janja janja unapendwa sana Zuchu. Anasema hizo bwana, si tunaendaga mambo tunafanyaga mambo bila janja janja. Kwamba bwana unaonekana kupendwa sijui nini, kumbe watu bwana umembusti. Usingekuwa wewe asingefika pale. Salamu SK ndo mtu wa kwanza anasema kwamba niliongea na Babu Tale akaniambia mie ndio namba moja kwenye kuchagua wimbo.
Bango jingine tena hili. Kwa hiyo hili ni bango la kwamba anapenda sana Konde Boy kusema fulani alisema niliongea na Bana Boy. Kwa hiyo ni SK kiasi fulani wamemwandaa kijana.
Wamemwandama Harmonize.
Wamemwandama sana. Kwa Salamu SK nena anatupa jiwe gizani. Baada
Anasema niliongea na Babu Tale akaniambia mie ndio namba moja kwenye kuchagua wimbo.
Ya,
Harmonize anasemaga mimi niliongea na Bana Boy.
Na Bana Boy kwamba unajua zile sasa inaonyesha kama vile yani imeshakuwa vile joke sasa. Kwa jamaa wanaanza kumponda live sasa. Unajua watu
Anasema niliongea na Babu Tale.
Niliongea na Babu Tale. Kwa mambo ni mazito.
Huyu hapa mwingine Wasafi TV wanakuja wanasema Salamu SK ukoongea na Bana Boy. Hawa ni Wasafi TV wenyewe kabisa. Wanasema kwamba Salamu SK ukoongea na Bana Boy.
Ni hatari sana. Kwa hiyo maanake yani jamaa wanamponda live. Kwa hiyo bana hii ngoma yani inachochea ugomvi fulani hivi.
Hapo anasema hawa watu inabidi waoane na Ibra. Yani Zuchu aoane na Ibra.
Huyu haiwezekani.
Mpambano unaonekana ni mkali sana.
Ni hatari sana.
Ila mimi nakwambia Zuchu na Ibra watafika mbali.
Sana, mbali Maana yani promotion na maana hii hapa hizi kwanza kasha Konde Boy lazima, kwa sababu Konde Boy amefollow Diamond.
Watafika mbali sana.
Lazima hizi kitu hizi post kaziona, comment kaziona, umeona lazima atakuwa anapitia anaona kama hivi anapitia anaziona, kumbe anaongea hivi. Kwa hiyo unachokuja kufuata ni studio, mtu anakesha studio anaandika mstari ya hatari. Sometimes napush muziki wetu kufika mbali kwa sababu ndo kama hivi inatia hasira kwanza, inatia hamasa, yani unajua.
Kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo Ibra lazima atakaa mezani ataandika mstari konki, alafu Harmonize atafanya yani kuonyesha kwamba sasa hivi ni kuonyesha na nikiandika tu hapa nikizingua muziki wangu alafu nikatoa video ikibuma wataniponda sana.
Ila mimi naona hii industry kati ya Harmonize pamoja na Diamond wanaichangamsha sana.
Sana, sana.
Unajua Diamond anapambana na Harmonize, boss anapambana na boss.
Yeah, kabisa.
Dogo anapambana na dogo.
Vijana.
Vijana wanapambana na vijana, au sio?
Sasa hapo
Lakini sema sasa kidogo Ibra hajapatia hivi, kukula angesajiliwa pia mwanaume.
Ya kule kwa nani?
Kwa Diamond.
Kwa Diamond
Angesajiliwa mwanaume ingekuwa ni balaa. Hiyo ndio ingekuwa mpambano safi.
Sana, ya,
Unajua sasa hivi Ibra design kama sasa mwanamke.
Nafikia tu, wanasema shinanisha hata kimzidi wakwambia huyu ni mwanamke bana, ana majukumu mengi, ambaye anapika nini vitu kama hivyo, mapenzi anamsumbua, mambo ya ajabu ajabu kama hayo.
Mapenzi anamsumbua.
Lakini kifupi tu ni kwamba dongo limeenda kwa wahusika.
Ya dongo limeenda kwa wahusika. Diamond anasema mziki wa kwako mwenyewe, wimbo wa kwako mwenyewe, account ni yako mwenyewe, hatuna janja janja sisi.
Yeah.
Salamu SK anamwambia niliongea na Babu Tale.
Niliongea na Babu Tale.
I say mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi sana.
Sana sana. Alafu unakuja kuona Wasafi wenyewe wanakuja wana comment na wanasema haukuongea na bana
Ukaongea na Bana Boy.
Kwa hiyo yani wanamponda fulani Harmonize yani.
Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.